Kesi ya jinai inayomkabili afisa wa jeshi la polisi Fatuma Kigondo anayejulikana kama Afande ikimhusisha na tuhuma za kuratibu ubakaji na ulawiti wa kundi dhidi ya binti wa Yombo Dovya, Dar es Salaam imeendelea kupata changamoto baada ya kutolewa uamuzi mdogo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Katika shauri hilo, upande wa mlalamikaji uliomba mahakama kutoa amri ya kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye ni Fatuma Kigondo na kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Nyamburi Tungaraja ameeleza kuwa si jukumu la mahakama kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha mahakamani. Uamuzi huo ulizua maswali zaidi hasa baada ya upande wa washtakiwa kutohudhuria mahakamani siku hiyo. Baada ya kikao hicho cha mahakama, wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka amezungumza na wanahabari na kueleza nia yake ya kupeleka maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma ili kufuatilia na kupitia mchakato mzima wa uendeshaji wa kesi hiyo. Wakili Madeleka amedai kuwa kumekuwa na ukiukwaji wa sheria katika usikilizwaji wa shauri hilo. Wakili huyo pia ametoa malalamiko kuhusu kitendo cha hakimu Tungaraja kumfokea mahakamani, jambo ambalo aliliona kama kukosewa heshima mbele ya mahakama, na amekusudia kumpeleka hakimu huyo kamati ya maadili kwa kitendo alichodai kukifanya. Wakili Peter Madeleka amedai kuwa hana imani tena na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na kwamba kutokana na mazingira hayo hawaoni haja ya kuendelea na shauri hilo mbele ya mahakama hiyo. Ingawa kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 16 mwaka 2024, upo wasiwasi kuhusu mwenendo wake kutokana na malalamiko ya upande wa mlalamikaji kuhusu kutotendewa haki. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma Oktoba 16 mwaka 2024 imetoa tena shauri la jinai la Paul Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo Afande ambaye ni afisa wa jeshi la polisi anayetuhumiwa kuratibu kubaka na kulawiti kwa kundi kwa binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Baada ya kufika mahakamani, wakili upande wa mlalamikaji Peter Madeleka amesema wanakusudia kuiomba mahakama kuhamia hospitali na kumsomea mashtaka Afande ambaye inaelezwa ni mgonjwa. Tunaiomba mahakama kuhamishia shauri hospitalini alipo Afande. Huyu ni wakili msomi Peter Madeleka. Lakini pia Madeleka alisema anamlalamikia hakimu kesi ya Afande haki haitendeki. Kesi ya jinai inayomhusisha wakili Paul Kisabo dhidi ya afisa wa polisi Fatuma Kigondo maarufu kama Afande imeahirishwa hadi Ijumaa Oktoba 18 mwaka 2024. Fatuma Kigondo anakabiliwa na tuhuma za kuratibu ubakaji na ulawiti wa kundi kwa binti mmoja kutoka Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Wakili wa upande wa mlalamikaji Peter Madeleka ametoa maelezo kuhusu kilichojiri mahakamani akieleza kuwa wamewasilisha ombi kwa hakimu Nyamburi Tungaraja wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma ili azipitie tena sheria kuhusiana na mashtaka yanayomkabili mtuhumiwa. Ombi hilo linahusu iwapo mtuhumiwa ambaye kwa sasa anapatiwa matibabu hospitalini anaweza kusomewa mashtaka akiwa hospitalini au sehemu yoyote nje ya mahakama. Hakimu Tungaraja ameahirisha kesi hiyo hadi Ijumaa akieleza kuwa atatumia muda huo kusoma na kuzingatia sheria sheria husika kabla ya kutoa uamuzi endapo sheria zitaruhusu. Hatimaye atatoa uamuzi juu ya kusomewa kwa mashtaka ya mtuhumiwa akiwa nje ya mahakama. Kesi hiyo sasa inasubiri uamuzi wa kisheria utakaotolewa katika kikao kijacho cha mahakama. Wakili Peter Madeleka anasema tumemwambia hakimu akazisome sheria juu ya kesi ya afande. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri muda huu. Tunaona ni sekeseke zito likiwa limeibuka katika kesi inayomkabili afande, lakini pia kati ya wakili msomi Peter Madeleka pamoja na hakimu mkazi Dodoma, lakini pia vile vile na afande, yaani sekeseke zito kati ya wakili msomi Peter Madeleka, hakimu mkazi Dodoma, lakini pia afande ambaye anatuhumiwa kwenye shauri hilo. Kuhusiana na habari hii ambayo tunaisogeza kwako muda huu, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Share maoni yako nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment.